BMG, PamojaDaima.
Tumefanya kazi katika wilaya ya Kasulu. Wimbi kubwa la watoto wasio na uangalizi na wanaotelekezwa ni kubwa sana, na tumeshtushwa sana na idadi kubwa ya makosa. Nadhani kwa idadi iliyoko Kasulu ni kubwa sana, na tusipochukua hatua za haraka wimbi hili litatupeleka pabaya sana. Kwa niombe kupitia maadhimisho haya kwamba tunahitajika jeshi la polisi, wadau, serikali za mitaa, tuje na mkakati mahususi wa kuwatambua watoto hawa kwa makundi makubwa wanaotembea wakiomba, wakiuza mayai, wakienda madisko ya usiku na kwingine, tuweze kuweka mkakati wa wilaya.
Ongezeko la watoto wa mitaani. Hii inasababishwa na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwepo ni kuvunjika kwa ndoa, ambao chanzo chake kubwa ni ugomvi na ulevi uliopo wa kupindukia. Lakini pia sababu nyingine, inafikia hatua baba mama wanakwenda mashambani, wanakaa huko, mtoto anaachiwa familia kulea familia watu wenzake. Sasa kwa mazingira yale na mahitaji yanakuwa ni madogo, wakati mwingine watu wengine wanamkimbia dada yao au kaka yao, unakutana nao mtaani. Lakini pia kuna biashara ndogo ndogo zinafanywa na watoto wao. Mkakati tulioweka mgeni rasmi ni kwamba kwenye mkutano tuliofanya kwenye kata yangu tulikubaliana kwa pamoja kwamba katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili, asionekane mtoto yoyote akifanya biashara ndogo ndogo. Kuna biashara za kuuza mayai, kuna biashara za kuuza karanga, lakini katika soko langu ni soko la Sofia, wapo watoto watembeza miwa, watembeza maziwa. Kwa hiyo tumepiga marufuku, tumekubaliana kimsingi. Sasa hii bahati mbaya au nzuri haina majadiliano ya kifamilia, kwa sababu nikimkamata mtoto anamuuzia mtu, tamkamata alimwajiri, lakini pia tafuata mzazi wake. Sasa hatuwezi kukaa tena meza moja kwa ajili ya majadiliano. Hapo lazima sheria ifuate mkondo wake.
Tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kupunguza au watoto au kuondoa kabisa tatizo lililopo, kwa sababu mitaa haijawahi kuzaa watoto. Watoto wana wazazi wao na wana maeneo walikotokea. Sasa niseme kwamba tuna jukumu kubwa la kufanya kama serikali kwa kushirikiana na viongozi wetu wa mitaa, kuanzia kule mitaani wale watoto wanakotokea, na tuone ni namna gani mtu anapokuwa amefanya vitendo vya ukatili kwenye familia anaweza akachukulia hatua kuanzia kule kwenye mitaa wanayotokea ili kukomesha hili wimbi kubwa. Ukifuatilia kwa undani kabisa, tunao kweli watoto wachache ambao hawataki kukaa kwenye familia zao, lakini pia tunao wengi, ukisikiliza habari zao, ni watoto ambao wametokea kwenye familia ambazo zina mifarakano, aidha mama amewatelekeza au baba amewatelekeza. Kwa hiyo tutashirikiana kwa kiasi kikubwa na kutengeneza sheria ndogo zetu ambazo zitaanzia kwenye ngazi ya mitaa yetu ili ziweze kufanya kazi na kuondoa wimbi kubwa la watoto wanaozagaa mitaani. Wito ni kwenu wananchi, tushirikiane kwa pamoja. Ukiona kitendo cha ukatili usikifumbie macho.
We are working to increase access to essential services, coordination, and protection mechanisms, such as through the promotion of safe centers for women and strengthening the capacity of service providers, such as the police force, on prevention and response.
Tunafanya kazi kuongeza upatikanaji wa huduma muhimu, uratibu na njia za ulinzi kama vile kukuza vituo salama kwa wanawake na kuimarisha uwezo wa kutoa huduma kama vile polisi juu ya kinga na majibu.
Nitazungumzia idadi ya mashauri ambayo tumeyapokea kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Novemba 2020. Kesi za watoto ambazo tulikuwa tumezipokea katika ofisi za dawati la jinsia zilikuwa ni 153. Na katika kesi hizo, kesi ambazo zilishafikishwa mahakamani ni 20. Na kesi ambazo zinakuwa chini ya upelelezi ni 133, zikiwemo zile ambazo zinakuwa zimefungwa kwa mujibu wa taratibu za jeshi la polisi. Katika kesi hizo, mimba za utotoni ambapo wahanga ni watoto chini ya miaka 18 zilikuwa 42, ambazo hizi zilisababishwa baada ya kutokea kwa janga la corona, kwa hiyo idadi ilipanda sana. Lakini pia tuna kesi za ndoa za utotoni zilikuwa 7 mpaka mwezi Novemba.
Katika kesi zote kuna kesi za watu wazima ambao wamefika ofisi za dawati la jinsia na kuripoti kuhusiana na ukatili. Kesi za watu wazima zilikuwa 333, ambapo kesi zilizoenda mahakamani ni 43, na kesi za watu wazima zilizopo chini ya upelelezi ni 290, zikiwemo pamoja na zile ambazo zimefungwa kwa mujibu wa taratibu ndani ya jeshi la polisi.
Ninapenda kuiasa jamii kuwa tushikamane kwa pamoja kukemea na kutokomeza tabia sababishi za ukatili kwa wanawake na watoto wetu, kwani ni kinyume cha haki za binadamu, ni kinyume na katiba ya nchi na sheria za nchi, lakini pia ni kinyume na imani zetu kama wanajamii.
Maisha ya familia sasa yamebadilika, baba wengi hukimbia, watoto wahangaika. Baba ndiyo injinia, vipi unafadhaika? Kuilea familia si kazi ya wahisani. Jambo la kusikitisha hasa kwa kina baba, akimpata kimada mke anamtukana, yafikirie maisha ya mke kutulizana. Kuilea familia si kazi ya wahisani.
Chapa kazi sio mkeo, wewe bodaboda wewe. Tuungane wote kupinga ukatili, mabadiliko huanza na mimi na wewe. Tunalishukuru shirika la KIVULINI kutupa elimu sisi wanajamii na tumebadilika. Lakini hata wanawake mnawafanyia ukatili wanaume, wanaume tuwe huru kusema. Tunaomba wafadhili wa shirika letu UN Women mjaribu kupanua mradi huu ili jamii ibadilike kwa kiasi kikubwa. Hata sisi kizazi kisichofaa hatukikubali. Wewe unadhani bila hekima za rais wetu ukatili ungeendelea kufanyika? Sasa rais kwa hekima zake ameruhusu mashirika haya yameingia nchini, mpaka sasa hizi mabadiliko tunayaona. Kwa pamoja tunasema tupinge ukatili na unyanyasaji wa kijinsia haufai. Asanteni.
Asante sana, asante sana.
BMG pamoja daima.